Mimi ni wako, ni wako, mimi ni wako. Sijui kwa nini ulinipenda ukanifia, sijui kwa nini, yeah, ulinipenda ukanifia salama.
Nataka nizungumze mambo machache ambayo yanasababisha vijana wengi sana kujikuta wanajihusisha na mambo ya kimapenzi kabla ya wakati. Na hii ni kitu ambacho nimegundua kinaletea shida sana vijana, na mwisho wa siku wanajikuta wanaingia kwenye mahusiano ambayo yanawapeleka kwenye majuto. Na natamani uelewe mambo yafuatayo. Vijana wengi wamejikuta wanajiingiza kwenye mambo ya kimapenzi ili wapendwe. Usijiingize kwenye mambo ya kimapenzi ili upendwe na mtu. Na hii imekuwa changamoto, imeingia kwenye jamii zetu. Vijana wengi anajipendekeza kwa mtu na anafikiri akijiingiza kwenye mapenzi na huyo mtu basi huyo mtu atampenda. Na utakapofanya hivyo unajiingiza kwenye kitu ambacho mwisho wa siku kitakuletea tu majuto na maumivu na mateso yasiyokuwa na msingi. Lakini pia wako vijana ambao wameaminishwa, mabinti wameaminishwa kwamba anapojihusisha na mapenzi basi ana thamani yake inaongezeka kwa huyo kijana, yaani anaanza kuwa mtu mwenye thamani. Na kumbe mtu anavyoendelea kuwa na wewe kimapenzi ndivyo kadri anavyoendelea kuiona thamani yako ikishuka, na ndivyo kadri anavyoendelea kukuchoka, ndivyo kadri anavyoendelea kukuona kwamba oh, kumbe wewe ni wa kawaida, na ghafla anaanza kufikiri kutafuta ladha nyingine au kutafuta mtu mwingine amuone kwamba naye anafananaje. Kwa hiyo ogopa hivi vitu, ni vitu ambavyo mwisho wa siku vinakupeleka mahali ambapo patakuletea tu mateso na huzuni zisizokuwa za msingi. Na kitu kingine, wengine wamejidanganya kwamba mapenzi yanamfanya mtu aweze kuhitajika zaidi. Yaani eti kwamba ukijiingiza kwenye mahusiano ya kimapenzi na mvulana basi inakufanya wewe uanze kuhitajika zaidi, yaani unakuwa unahitajika zaidi. Lakini sio kweli, kwa sababu wavulana wengi wako kwenye mifumo ambayo anafikiri kwamba akishakuwa amehusiana na msichana kimapenzi, kwanza anaanza kujifeel guilt ndani yake, lakini pili anaanza kufikiri kwamba ni kitu gani ninapungukiwa kwa mtu mwingine. Kwa hiyo peke yake inakutosha kabisa wewe kuachwa, au inakutosha kabisa wewe thamani yako kushuka, na ni vitu vya msingi sana ambavyo vinaweza vikakusaidia. Lakini wengine wamejikuta wanajiingiza kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa sababu ya hofu ya kuachwa. Yaani kwamba eti kwa sababu tumeingia kwenye mahusiano na huyu mvulana anasisitiza habari za kimapenzi au huyu msichana anasisitiza habari za kimapenzi, kwa hiyo nisipofuata kitu anachotaka basi anaweza akaniacha. Hicho ni kitu ambacho unatakiwa kuwa makini. Ni bora akakuacha kuliko mkaingia kwenye hayo mahusiano alafu akakuacha ikiwa tayari ameshakujua. Hiyo itakuumiza zaidi. Bora akuache kabla hajakufahamu wewe ukoje. Hilo ni jambo la msingi sana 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 kulifahamu. Lakini wengine wanajikuta tu wamejiingiza kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa sababu ya hofu ya kuchekwa au kuonekana hayuko sawa sawa, au anaogopa atachekwa, ataonekana mgonjwa au ni vizuri wakakucheka wakakuona unaonekana mgonjwa au unaonekanaje, lakini wewe unacholinda ni utu wako, unacholinda ni thamani ulionayo. Na wavulana wengi sana hawajajua hiki kitu kwamba hata wavulana nao wako wavulana ambao ni wanadhiri. Nikisema mnadhiri, maana yake hajamjua msichana. Kwa hiyo sio msichana tu anayetakiwa kuwa bikra, hata mvulana pia anatakiwa kuwa bikra. Ninapozungumza hii topic nazungumza kwa wote, nazungumza kwa wasichana, lakini pia nazungumza kwa wasichana wote, inawafaa kabisa na wote inawahusu kwa 100%. Kwa hiyo wako wavulana pia ambao huwa wanaogopa huyu msichana ataniona kama mimi labda ni mgonjwa au ataniona kama mimi siwezi. Na wengi wamejikuta wanajiingiza kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwisho wamejikuta wanajutia tu kwa sababu walitaka kuwahakikishia au kuhakikishia umma kwamba yuko sawa sawa. Huwezi kuhakikishia umma. Na kitu kingine ambacho ningezungumza ni kutaka kujionyesha. Yaani wako wanaojiingiza kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa sababu anataka kujionyesha kwamba mimi ni mwanamke kweli kweli, au anataka kujionyesha kwamba mimi ni mwanaume kweli kweli, yaani nina uwezo wa kufanya kitu fulani. Hiyo itakuletea matatizo ambayo mwisho wa siku hautajua namna gani ya kuyatatua. Maana wanasema majuto ni mjukuu. Kwa hiyo kuna vitu ukishavifanya hautajua namna ya kuvitatua. Jambo lingine, wengine wanasema eti wanatafuta experience. Unatafuta experience, wengine wanasema they look for practical, they want to practice. Usitafute Kuna msemo wa Kiswahili unasema ukimwamsha aliyelala utalala wewe. Maana yake nini? Maana yake usitafute vitu ambavyo mwisho wa siku vitakuletea shida. Na hata ninapozungumza sasa hii topic, kuna watu wengine ambao itakuwa inawasumbua, lakini nataka nikuhakikishie hivi. Kwa nini ujihusishe kwenye mahusiano ya kimapenzi wakati unajua wazi kabisa kwamba wakati wako wa kujihusisha na masuala ya kimapenzi bado haujafika? Subiri utakapofika. Hata wimbo ulio bora anasema msiyachochee wala kuyaamsha mapenzi hata atakapoona vema yenyewe. Sasa hizi ni sababu za msingi ambazo mimi ninazungumza zinasababisha vijana wengi kujikuta wanajiingiza kwenye mahusiano ya kimapenzi kabla ya wakati. Lakini wako wengine ambao wamejiingiza tu kwenye mahusiano ya kimapenzi hata hawana mahusiano yoyote ambayo ni tunaweza tukasema ni mahusiano rasmi, lakini wamejikuta wanajihusisha kwenye mahusiano ya kimapenzi tu kwa sababu watu wanataka kuondoa upweke. Yaani anasema mimi najisikia mpweke, najisikia mkiwa, I'm so lonely, so nimejisikia tu kuwa na fulani kwa sababu at least ananisaidia. My friend, atakusaidia for a very temporary moment, lakini you'll find yourself to be more lonely pale atakapokuacha na alishakujua na utakapojikuta thamani yako ni kana kwamba imeshaondoka ndani yako. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi, lakini pia nataka nizungumzie vitu vichache ambavyo mimi huwa naviita ni uzushi au huwa naviita ni elimu dunia. Elimu dunia maana yake ni elimu ambayo kimsingi kwangu mimi ninaiangalia kama ni elimu ambayo haijulikani ilikotokea, haina mtaala wala hatujui aliyeanzisha ni nani wala hatujui imekuja kwa lengo gani. Kuna maneno ambayo watu wanayazungumza, eti wanasema hivi, ukikutana na msichana mahali au ukikutana na mkaka mahali alafu ukajikuta mapigo ya moyo yameenda mbio au ukajikuta kwa kweli umevutiwa naye sana, basi huyo lazima awe mme wako au lazima awe mke wako. Huo ni uongo, huo ni uzushi. It is very possible kuvutiwa na mtu yoyote, lakini haina maana lazima awe mke wako au haina maana lazima awe mme wako. Hivi ni vitu ambavyo sasa watu wanajidanganya, na nimesema I say, nimekutana na kaka mmoja amenipelekesha, sio amenifanyaje, sio kweli. Kwa hiyo mimi waga naita ni elimu dunia. Jambo lingine eti kuna maneno mengine yanaendelea mtaani kwamba ngono au mapenzi ndio kitu kinachoweza kikasababisha mahusiano kudumu. Sio kweli. Kinachodumisha mahusiano ni nia ya dhati baina ya watu wawili ambao wamekusudia siku moja kuwa mke na mume. Hicho ndio kinachodumisha mahusiano. Kuwa na goal, kuwa na kujua kwamba ninyi mnataka nini kwenye maisha. Sisi tunataka siku moja tuje kuwa mke na mume. Hayo mahusiano yatadumu, lakini eti ngono inasababisha mahusiano ya dumu, hicho kitu hakipo. Na ukishaona una kitu cha namna hiyo ni hatari sana. Hiyo mindset yako lazima uibadilishe kabisa. Wengine wanasema mnapokutana kimapenzi au mnapofanya ngono mnashibana. Sio kweli. Kwa sababu mimi ninachokijua, mapenzi yoyote ambayo sio rasmi ni kama uwizi, yani kama mnadokoa, ni kama mnaiba. Kwa hiyo sasa sijui kushibana kunatoka wapi? Yaani kwa sababu kama wewe unamuona, wewe unapomwona mwenzako unamuogopa na yeye anakuogopa. Alafu mpaka mna sasa hapo mnashibanaje? Kwa hiyo kuna hiyo misemo ambayo mimi nafikiri lengo lake tu ni kuchochea mahusiano hayo, alafu mwishoni mjikute kwamba wote mnajaa na ile hali ya majuto na kupata shida ndani yenu. Lakini wengine wanasema eti kama umejihusisha kimapenzi na mtu inakufanya uconcentrate naye usione mtu mwingine. Kwa wavulana kwanza ni tofauti, kwa sababu akishajua wewe ukoje ndio kwanza anaanza kufikiri mtu mwingine anafananaje au mtu mwingine atakuwaje, au kuna vitu vinakuja akilini mwake kwamba hivi hapa ndio mwisho, yaani ina maana hakuna kitu kipya nitakachokipata baada ya hapa, au hivi ina maana hivi ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo hiyo peke yake inatosha kukuacha. Hii ni kitu cha msingi sana. Na jambo lingine labda nilizungumze, wengine wanataka kutumia mapenzi kama njia ya kuomba msamaha. Yaani wamekorofishana afu wanafikiri eti wakikutana kingono basi ndio wanaweza wakapeana msamaha. Hapana. Hicho ni kitu ambacho kwanza kinawapotezea muda na kinawaletea shida, kwa sababu mapenzi hayawezi kuwa ni njia ya msamaha. Njia umekosea, nenda katubu. Mueleze, nisamee, nimekosea. Akusamee kutoka kwenye moyo wake, sio akusamee kutoka kwenye mwili wake. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hii kitu ambacho ni cha muhimu sana kukielewa, na nitazungumza ya mambo machache kwa sababu vijana wengi sana wanajikuta wanapotea na mwisho wa siku wanajikuta wanaishi maisha ya majuto, wamejeruhiana nafsi zao, hawana furaha, hawana amani. Mwingine anasema mimi sintakaa niolewe tena, mimi sintakaa nimwamini mvulana yoyote, mimi sintakaa nimwamini msichana yoyote. Ni kwa sababu wewe mwenyewe ulijiingiza kwenye vitu ambavyo havikuwa vya msingi.
Kuna namna, kuna namna, kuna namna, kuna namna, kuna namna, kuna namna,